Mwana HAS_BILLION tayari Diamond Platnumz ametangaza mtoto ambaye atarithi nafasi yake. Tunatambua kwamba Diamond Platnumz ni mwanamuziki mzuri nchini Tanzania, lakini tu sio kwamba ni mwanamuziki mzuri nchini Tanzania, ni mwanamuziki mzuri duniani kote. Wanatambua uwezo wake, wanaona anachokifanya, lakini sometimes pia tunazipokea tuzo mbalimbali kutoka mataifa mbalimbali. Zote hizo ni kuonesha ni kwa namna gani ambavyo yeye ni mwanamuziki mzuri kwa upande wa muziki. Moja kati ya vitu vikubwa zaidi ambavyo vimejitokeza ni kwamba Diamond Platnumz ameweza kushare na wana HAS_BILLION kwa kutuonesha video ambayo inamuonesha mtoto wake pekee, tunamuita Nasibu JR, ambaye ni mtoto mwenye uwezo wa hali ya juu na ameamua kuupeleka straight kwa upande ule ambao tunaoita upande mzito, upande wa kumrithisha kipaji ambacho amejaliwa kuwa nacho, na ni moja kati ya big time ambazo ameweza kuzionyesha kwa namna moja ama nyingine ya kwamba ana mapenzi ya kweli kabisa na Nasibu JR. Ameshare na sisi video ambayo inamuonesha namna ambavyo mtoto anapiga gitaa, I mean anapiga hii tunaita piano za kitoto ambazo alikuwa anazipiga piga kuonesha kwamba ni kwa namna gani ambavyo ana mapenzi ya kweli kabisa na mziki na I mean Diamond Platnumz akawa ameamua kutangaza rasmi ya kwamba this is a next Platnumz, this is a next Diamond Platnumz ambaye ataenda kurithi mamlaka ya kuwa mwanamuziki bora zaidi kwa upande wa mziki nchini Tanzania. Mimi nilipoipata hii video bwana, ningesema sina budi kuweza kushare na kila mwana HAS_BILLION ambaye amepata nafasi ya kuweza kuiona, lakini kwa wale ambao hawajapata nafasi kabisa kuweza kuiona, basi inabidi waione hii video na watambue kwamba huyu ni miongoni mwa watu ambao wanaenda kurithi karibia kila mkoba ambao Diamond Platnumz anao, na hajatutangazia kwa upande wa mtu mwingine. Hajazungumzia upande wa Dylan, labda kwa sababu pia Dylan tunafahamu mamake ni mwanamuziki, fashionist, entrepreneur. Hajakuja kuzungumzia upande mwingine ambao labda ni upande wa Nillan ambaye pia ni mtoto wa Zari the Boss Lady ambaye pia amejaliwa kuwa na uwezo mkubwa kimziki, na of course pia ni sehemu ya watu ambao wanaelewa na wanautambua mziki vizuri. Ameamua kuzungumzia kwa upande wa mtoto wake tu Nasibu JR.
Na unajua nilikuwa nataka nikuongezea kitu gani hapo? Yawezekana pengine ni kwa sababu Nasibu yani amechukua jina la baba yake, wameshare tarehe ya kuzaliwa, mwezi.
Yeah, noma.
Kwa hiyo kuna possibility akawa ndo mikoba wanasema au vile virago vya babu.
Mtu ambaye atarithi mikoba ya mzee. Yeah.
Mikoba ya mzee. Sasa pengine Nasibu akawa na opportunity kubwa sana ya kufanya hivyo kulingana na hiki.
Yeah.
Ujue Mwenyezi Mungu siku zote akitaka kukuonyesha jambo kwa vitu vidogo tu ambavyo huwezi hata kuviimagine, kama hivi tarehe, mwezi, jina.
Yeah. Havi inatokeaga automatically
Yes, tarehe, mwezi, jina pia.
mpaka msuko mzee. Yeah, ni moja kati ya vitu ambavyo pia ameviangalia. Kama umepata nafasi ya kuweza kuangalia namna ambavyo Nasibu JR kwanza ni mtu pekee ambaye Diamond Platnumz amemappreciate kuanzia muonekano, picha akaposti Instagram.
Yes. Na ujue utoto, nilijaribu kuangalia ile picha moja hivi ya utoto wa Diamond Platnumz.
Yeah.
Amebebwa, amesimama by the way, na yeah, mdomo ule alivyofanya, yale macho na vile alivyokuwa.
Kalikuwa kamesimama kanalia fulani hivi. Sema anadomo. Since day one.
Hapa.
Since day one, like serious. Yeah, ni mtu ambaye muonekano wake fulani hivi na ukubwani utofauti tu ni age.
Basi mimi nimependa macho yao tu.
Macho yao. Wote wana macho makubwa.
Wana macho makubwa, wana macho fulani hivi yani, bwana, nikasema kweli.
Yeah. Mwenyezi Mungu ni fundi.
Damu nzito, damu nzito, damu nzito.
Mungu ni fundi kwa kweli.
Yes.
Na ukiangalia pia of course nimependa mimi personally kwanza nimependa Diamond Platnumz kumpa nafasi mtoto ile ambayo mtoto anapenda. Unajua kwa wale ambao wameshafanikiwa kupata watoto wanasema kwamba mtoto anavyokuwa anaonesha tabia zake za future ijayo kwa vile vidogo vidogo ambavyo vinajitokeza. Unaweza kushangaa mtoto hahitaji kitu chochote, anahitaji mpira tu. Alafu baadaye ukubwani pia unajiuliza kwa nini amekuja kuwa Mbwana Samatta? Lakini tokea utotoni alikuwa na show pia zile character. Kuna mwingine mtoto unakuta tu yeye mambo yake yote yani milio, wakati wengine anaunguruma na milio ya gari, lakini yeye anaunguruma na mlio wa ndege tu. Alafu baadaye anakuja na kuwa rubani.
I say.
Yeah, so kwa upande wa nilichokiona mwanzoni, niliona Diamond Platnumz alimuingiza kwenye studio yake ambapo mtoto alikuwa anachezea keyboard sana sana, lakini nikashangaa pia jana Diamond Platnumz akaenda akamnunulia piano za kitoto, then akamwacha pale.
Yeah.
Yule mtoto sijui alitumwa Anaanza kuchezea tu, unaona jua sio anachezea vipi, lakini alikuwa anachezea kama mtu ambaye labda alishawahi kufundishwa, lakini ukiangalia ni katoto kadogo, sidhani kana hata miaka 3 kama amefikisha.
Yes, na sifa ya mtoto ni kujaribu kila kitu. Hata kama ungemwekea moto pale bila kumwambia huo ni moto na ukamwacha, yeye anaweza akaenda na akaugusa, lakini atakapokutana, yes, na anakuwa hajui kama ni unaunguza au haunguzi, anachoona hii ni kitu kinawakawaka, anatamani akishike.
Akatesi kama unaunguza ama hauunguzi. Anatamani ukigusa.
Kwa hiyo baada ya kushika ndo anajua, ah, this is fire man.
Pata picha anaushika moto afu aungue.
Awe wewe, hamna kitu kama hicho.
Yani pata picha anaushika afu aungue.
Ndo kusema kwamba mzee Abduli kafanya yake au haiwezekani.
Hapana. Yes, so hiyo ni moja kati ya big stories zaidi ambayo imejitokeza kwa social media platforms. Watu wengi wameiongelea sana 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 sana, na by the way nadhani tutakuwa watu wa kwanza kuweza kuiupload kwa sababu imetokea usiku wa manane, imepita kwenye channel zote, sijaiona.
Na kwa nini upite huko duniani kote?
Huwa napenda sana kuwasogezea wana HAS_BILLION vitu vyenye confirmation ili kuangalia pia mawazo nayokuwa nawasogezea na hakikisha kwamba ni mawazo unique. So sometimes ni lazima tuwe tunaangalia duniani kuna nini, watu wanazungumza nini, halafu sisi tuwatafutie wana HAS_BILLION kitu cha ziada chenye upekee ndani yao. Ndio maana huwa najitahidi kupita kwenye akaunti za Instagram za mastaa wote, watu wa udaku, na kwenye hata channel za watu wengine pia wanapita ili kuhakikisha tu nawaletea kitu ambacho kinakuwa ni pure. Hicho ndio kitu ambacho of course nimewasogezea.
But yes, by the way, kwa kuhitaji confirmation zaidi, nimeona pia hata Mama Dangote pia na yeye aliweza kuiposti kama kawaida yake, Tom Kaka anamwita. Yeah.
Yeah, alafu hilo jina sijui analitoa wapi. Ni mwanzoni Mama Dangote alimposti mtoto wa Tanasha wakati Tanasha ndo kwanza alikuwa amejitoa kwenye familia ya Mama Dangote, kipindi kile ambapo walikuwa na kama mikwaruzano fulani hivi, akamposti mtoto wa Tanasha ambaye ndo Nasibu JR na bichwa lake lile na kichwa chake kile, wasije wakachukulia wakakasirika wakati ni matani, unajua.
Wanalitoa wapi? Wamelitoa wapi? Na beach no, kwa sababu no, hawawezi kukasirika kwa sababu wanamuita bichwa pia.
Ehe, wanamuita bichwa.
Hey, yes.
Sasa Mama Dangote akasema bichwa langu, Atom kaka bichwa.
Nasibu kichwa nini hey. Yes.
Tanasha kamind, nadhani alikuwa bado hajafahamu maana yake halisi.
Hapana. Kwa hiyo basi ndo hivyo, nimeona ameposti hivyo na kusema like what, like daddy like son, like father like son.
Yani yeah, kwamba anamrithisha mikoba
Yeah. Kwa hiyo wao wategemee tu mambo mazuri. Tunaweza tukamwona Diamond Ulaya, yes, Nasibu Jayara Marekani huko.
wa pili tena JR.
Yeye anakuwa anatamba Marekani, babake anatamba TZ huko. Maisha mafupi, maisha marefu.
So wana HAS_BILLION, endelea kuwa sehemu ya HBTV kwa ajili ya kuzipokea update zingine ambazo tutasogeza kwa ajili yako. Hicho ni moja kati ya vipengele ambavyo vimejitokeza jana usiku, Diamond Platnumz akiwa ameappreciate kile ambacho ameweza kukifanya kwa upande wake. Ninamzungumzia kile ambacho ameweza kukifanya Nasib JR aka Diamond Platnumz to come Bichwa.
Tú eres el imán y yo soy el metal. Me voy acercando, voy armando el plan. Solo con pensarlo se acelera el pulso. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo.
Yes, little engine. Yes.
A besos despacito, firmo en las paredes de tu laberinto. Y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo. Que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Despacito,
No, this is the mic. Little angel sing and play piano.
si no estás conmigo.
Sing.
Quiero desnudarte a besos despacito.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.